Naam, naendelea inshallah. Kwa hivyo hizi neema tatu ya sama wal absar wal afida, ni'amun jalila, neema kubwa sana. Tudrikuna biha, kutokana na neema hizi mnaweza kudiriki na kufahamu as-saut wal lawn, sauti na rangi, wal ashya, vitu mbalimbali, wal ulum, na kudiriki ilmu mbalimbali, wal maarif, na kuweza kumayiz na kutofautisha baina ya chenye kufaa na chenye kudhuru, baina ya kizuri na kibaya, baina ya kikubwa na kidogo, na vitu vingi kuweza kufahamu na kudiriki. Lakini kilichokuwa muhimu chote kuliko vyote, kilichokuwa muhimu zaidi, wal aham, tudrikuna adhamat Allah, kudiriki utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kutazama katika makhluqat wa kila aina. Tazameni juu, tazameni huku, tazameni huku, utazame adhamatullah ili mpate kushukuru. Lakini kasema kwamba macho yote, vitu vyote vilivyokupeni hamvitumii kama ipasavyo, kwa hivyo qalilan ma tashkurun, ni kidogo sana kushukuru kwenu. Na subhanallah, binadamu Mwenyezi Mungu amemjalia baada ya kusha kumuumba na kumpa vyote hivi, ahla shay fi wujudi linsan, katika kuwepo kwa binadamu katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu amemjalia amalia aljinsi hii ni neema kubwa sana, ni neema ambayo mtu anafurahi kwamba Mwenyezi Mungu anamjalia baadaye kupata watoto wake, na kutoka nini, kwa njia gani? Kwa njia ya matamanio na raha, yeye na mkewe, jambo ambalo kitutone lake dogo tu kawacha kwa mama, akajaliwa kupata mtoto anayeshabihiana na yeye, mtoto anayejaza furaha katika nyumba. Hili jambo subhanallah, na ladha anayoipata mtu na mkewe, ladha iliyokamilika, ladha ambayo kiwiliwili kizima kinashughulika na kuathirika katika starehe ile. Jinsi Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba kila sehemu basi inapata nini? Mshtuko katika jambo hili linalofanya, kila dhara ya mwili wake. Anasema Sheikh Sharawi katika kuelezea haya na nukulu kutoka kwake, anasema kwa nini sisi tunakoga baada ya Mwenyezi Mungu ametusharisha kwamba naktasil limadha? Kwa sababu baada ya amalia, baada ya kumaliza amalia hii, ameushughulisha mwili wake mzima, kila dhara min dharat takwinik, katika maumbile yako. Kwa hivyo kila dhara katika mwili wako unatakiwa utahirishwe na usafishwe. Akasema hii ghasl baada ya janaba, asema subhanallah. Halafu kutokana na hapa Mwenyezi Mungu amekujalia unakuja dhuria ambao Mwenyezi Mungu anakuambia waombee pia dhuria saliha, wawe wazuri. Na tunapokuja kwamba walaqad khalaqna al-insana, yani binadamu, sio aujadnahu min al-adam, tumemleta kutokana na la shay, hakuna kitu, akaja binadamu huyo. Na sasa hivi tutatazama aya ya 5 katika surati al-Hajj, ya ayuha nnas, enye watu, in kuntum fi raibi min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab, kama nyinyi mnashaka katika kufufuliwa, tazameni jambo gani naweza kufanya hata hilo likawa gumu kwangu. Fa inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni min turab, kutokana na nini? Kutokana na udongo. Na utaona katika Qur'ani sehemu mbalimbali, mara imetumika turab, imetumika ma, tumekuumbeni kuna ja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, au sio? Utaona tin, khalaqnakum min tin, wa khalaqa al-insana min tin, au sio? Utaona min hama'in masnun, halafu utaona pia salsalin kalfakhar, na hizi zote, halafu nafkhu fihi ruh, na kupuliziwa roho. Haya yote haya hakuna mgongano vyote hivyo katika ni marahil, stages mbalimbali za development basi binadamu. Lakini stage ya mwanzo kabisa ni tin, na stage ya mwisho kabisa ni ruh, nafkhu fi ruh, nafkhu fihi ruh, kupuliziwa roho.
Na alafu baadaye anakuwa binadamu kamili. Na in kuntum fi raibi min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab, ikiwa nyinyi mna shaka katika kufufuliwa, mimi nimekuumbeni kutokana na udongo. Na akasema sehemu nyingine, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumekuumbeni kutokana na udongo na ndani yake tutakurejesheni na tutakutoeni tena. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha, mtetemeko mkubwa utakaotokezea ukatoa ardhi, ikatoa kila kilichokuwa uzito wake ndani ya ardhi, vitatoka binadamu wote wafufuliwe. Hata binadamu apige kelele, waqala linsanu ma laha, linsanu ma laha, Yaumaidhin tuhadithu akhbara, siku hiyo ardhi itasema habari zake zote. Haya, na hii amri bi anna rabbaka awha laha. Kwa hivyo khalaqnakum min turab ni stage ya mwanzo ya kuumbwa kwa Adam. Halafu baadaye thumma, na thumma dalili ya kuonesha baada muda, baada hapo stage nyingine inapita. Tumeshapita marhala ya turab na tin, tunakuja katika marhala sasa kwamba binadamu wote, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, na hii nafsi wahida kutoka kwa turab au tin, halafu kisha wa khalaqa minha zawjaha, halafu wabatha minhuma rijala, minhuma kutoka na wao wawili Adam na Hawa, wakaja umma wote uliokuja baadaye. Kwa hivyo hapa inakuja thumma min nutfa, na nutfa hii imeumbika kutokana na nini? Kutokana na manii ya binadamu. Haya ma indafiq na mai mahin na manii. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri binadamu ataachwa tu hivi hivi afanye anavyotaka, kisha kufa, kisha maria, kishaoza basi? La, alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana, baada ya hapo kana alaqa. Kwa hivyo nutfa hii asili yake kutokana na manii, ma'u rajul wa ma'u almar'a wa ma'u imra'a, maji mawili yanapokutana yakafanya nini? Nutfa. Nutfa hii inapokuja yakakutana katika kiwiliwili cha mama kikageuka alaqa. Inapokuwa alaqa ambayo ndio wanaita zygote for fertilization, kwa ajili ya nini? Kukua kwa janin, iki kizazi kipya, lazima yakutane maji, yani khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib. Tukasema maana aya hii kabla kwamba falyanzur linsanu, ajitazame binadamu, mimma khuliq, min madha, kutokana na kitu gani ameumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, maji ya kuchupa. Tayib, halafu kasema yakhruju min baini sulbi wataraib. Ikiwa yakhruju ma'in yenyewe maji yanatoka baina sulbi, utaona tafsiri wanasema sulbi rajulin wa taraibu mraa, maji ya mwanamume yanatoka katika sulbi, chini ya uti wa mgongo, ndio anakuwa anafanya manii, na maji ya mwanamke yanatoka katika taraib, katika mbavu, anasema chini, anakuja anakutana mpaka anakuja zake katika sehemu almabyad, sehemu ya uzazi. Maji haya yakitoka, yanapokutana na manii, maji haya yanafanya fertilization, yakakutana yakawa tena nutfa, alafu kawa alaqa. Ikikosa pale maji yale yanatoka, hayo yanapotea, yanatoka in the form of blood, damu, hajapata kukutana na manii ikafanya mtoto. Na time zake zina maalumu za kupita na kutoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia wakati nadhij inakuwa yale maji tayari kukutana na sperms wakati wote, na kufanya zygote na kufanya mtoto ikaanza kugerminate, kufertilize na kusudia, linakuwa wakati ambao ukipita tamwili, ndio mwanamke anaposita damu yake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nasema kidogo inakuwa amani. Ikishapita siku ya tano, siku ya sita, pale ni wakati mshauiva maji ya nini yako tayari kupokea manii, ikafanya mtoto, ikafanya zygote.
Inapokutana, yakishapita muda tena yakiharibika yale mayai ya mwanamke yanatoka in the form of blood. Na utaona mwanamke akishika mimba damu inasita, kwa sababu damu ile inakuwa ni chakula cha mtoto mchanga aliyekuwa tumboni. Subhanallah. Kwa hivyo thumma min nutfa, nutfa hii ametafsiri hapa kutokana na manii, lakini nutfa hii inapokutana na maji ya mwanamke ikafanya alaqa, tunaita zygote kwa kizungu. Hapo tena inaanza process ya nini, ya kukua kwa mtoto tokea pale yakishakutana tu haya maji. Halafu tena unapokuta aya kama Surat Almu'minuna, waja'alnahu fi qararin makin, qarar makin, hii tutazungumza baadaye, kama si leo kesho inshallah. Kwa hivyo huyu nutfa hii inapogeuka alaqa, nutfa ni tone damu nzito, lakini na damu ile inapokishachanganyika na manii ya mwanamke yanakwenda wapi? Yanakwenda pahali yataallaq fi rahim al-um, yataallaq yani anajitundika, kama ukichukua kitu kipande cha nini katika blackboard ya smaku ile kinacho na chuma, ukikiweka papi inaganda, sio katika ubao kismaku cha chuma wanatumia katika ma blackboard yani kutundikia vitu katika kusomeshea. Sasa hii inapoganda kadhalika, wakati ule kinataka kitafutie pahala pa kukaa pa kuishi katika tumbo, mshakutana maji mawili yanakwenda yanaaliq, yanajitundika yakiganda katika ukuta wa nini? Ukuta wa tumbo la uzazi la mama, rahim. Kwa kizungu wasema womb, womb, W O M B. Kwa Kiarabu wasema rahim. Rehma zote ziko hapa katika kukaa mwanzo na kujitundika katika ukuta wa womb, na wanaita hodh pia sehemu ya nini hii ya mwanamke. Na stage hii waliobobea wakawa wanatumia maneno mbalimbali ya kizungu yalikuwa magumu, wanapokuja wakakuta neno kama hili alaqa, stage katika development ni alaqa, yani kujitundika. Akasema na ndio exactly wakati inapokuwa mchanganyiko wa maji ya mwanamume na mwanamke inapofika stage hii inakuwa inajitundika kweli. Hakuna ansab kalima, neno zaidi kuliko nini? Kuliko hii alaqa, kujitundika. Kwa hivyo alaqa ni stage baada ya nutfa, eh? Halafu anasema thumma min alaqa thumma min mudgha. Hii mudgha hii akaichambua zaidi, ananiambia huyu Muhammad sallallahu alaihi nabii, aka maneno haya ameyatunga, alikuwa na ilmu ya nini ya embryology yote hii ya uzazi, akaweza kuchambua bado na mudgha iwe mukhallaqatin na ghairi mukhallaqatin, haitumachi tena hii tena nasingiziwa, kwa sababu vigogo walivyopewa maneno haya wamekamata vichwa. Maulama wakubwa hawa walivyoona maneno haya wakasema haya maneno hawezi kusemwa na binadamu yote ile, ametoka katika sosi iliyokuwa muhimu kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mukhallaqatin mudgha, almadgh maana nini? To chew, kutafuna kwa meno, kama ubani ulivyotafuna. Wanasema kipande cha nyama kimekazana, kimekaa shepu yake mamdhugh, kama kilikuwa chudi kilichotafuna tafunwa, au ubani ukichukua ukitia mdomoni, ubani mwingi ukachukua ukaubinya kwenye meno ukautoa, inafanya kama shepu ya meno, sio segments za meno. Kwa nini? Kwa sababu chewed substance. Hata siku hizi tafsiri nyingi wasema mudgha ni kama chewed substance, kitu kilichotafunwa. Na hii mudgha kipande hicho, wakati huu inapofika stage ya alaka ikageuka ikawa mudgha, inakuwa sehemu kizazi hichi kitakachokuwa kizazi kinakuwa mambo yake mengi yameshaanza kuumbika na mengine ghair mukhallaq, havijaumbika. Wakasema mukhallaqa hapa vikiwa vimeumbika, wengine ghair mukhallaqa, mtoto anakuwa anaharibika. Kwa hivyo inakuwa inatokezea nini? Kuharibu mimba, miscarriage. Tayib, maana inakubalika.
Ghair mukhallaqa, havijaumbika. Kwa hivyo utafanya nini? Chaharibika. Taib, ikiwa sio maana hiyo, wanasema katika stage ya hii ya mudgha, wakati huu viungo vya mwili vingi vinaanza kukua, moyo, figo, maini, macho, sehemu zote zinaanza takwin kuwa kutoka sehemu. Lakini wakati huu huu kuna sehemu za cells na tissues haziingii katika maumbile, zinakwenda kukaa reserve, kila sehemu na store yake, kila sehemu na store yake. Hii inakuwa ghair mukhallaqa. Tayib, ina faida gani? Ina faida pale utapokwenda chooni, ikawa choo chako kigumu, kikatoka kwa vita na ugomvi na kupanua mpaka ukachutama vizuri zaidi mpaka na kujikamua mpaka linapotoka jasho jembamba linakutoka. Uongo, hayo maumivu yanayoachwa nyuma si madogo. Unajua maanake nini? Maanake millions za cells sehemu ya tundu bado umeshaziua, si ndo maanake? Sasa umewacha kidonda wewe, baada ya robo saa, dakika 20, nusu saa, umeshasahau yote yale, au sio? Unakaa unahisi maumivu tena? Wallahi, zile ghairi mukhallaqa zisizoumbwa zimewekwa special reserve, spare kwa ajili ya kila sehemu. Kama hapo itakwenda cells mpya kabisa, zishazunguka, zishakaa pale pake. Umekunywa chai moto mpaka gozi jembamba linatoka katika ulimi, nawaka nawaka, wewe ulimi unauma kweli, au sio? Baada ya robo saa, dakika 10, maumivu yapo bado. Zishakuja cells nyingine zamani zisha take over, zishaondoka ile cells zilizokufa kwa chai moto au maziwa moto uliokunywa, inakuja zake cells nyingine za zile ghair mukhallaqa, zile hazijaingia katika kuumbika, zinafanya kazi ya spare kutumika. Kidonda hicho kikubwa mara huu kinaanza kukauka kauka, mara kidonda sawa, ondoka. Sasa hivi ilikuwaje? Kuna cells ghair mukhallaqa zinafanya kazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamjalia binadamu kaumbwa na spare zake, atembea nazo na spare zake katika ghair mukhallaqa. Hivi ndivyo.